Hujambo, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikukaribishe tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania, dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kucomment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni maumivu mapya, wavuvi walia tozo mpya, wagoma kuuza samaki viwandani. Habari katika ukurasa wa 22. Tozo gani hiyo? Ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi. Majaliwa atoa msimamo maparachichi ya Tanzania, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Msigwa, ripoti ya tozo za miamala tayari, habari katika ukurasa wa 2. Mbinu mbadala Chadema kudai katiba mpya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mawakili kuendelea kumhoji shahidi wa sita, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Makandarasi waitolea macho TARURA Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 5. Wanaonyonya maziwa ya wake zao wakemewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi, jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni chanjo nchi nzima leo, wataalamu wa afya kujibu hoja za wananchi kupitia mdahalo Muhimbili. Serikali yawataka wenye hoja waende wakajibiwe hoja zao kitaalamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika serikali kununua ndege nyingine mpya 5, habari katika ukurasa wa 2. Ripoti tozo ya miamala yatua kwa Majaliwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Watalii 550 kutoka Israel kutembelea vivutio vya utalii ndani kuanzia kesho. Watalii 500 kutoka Israel wanatarajiwa kuwasili nchini kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3. SMZ kuwatengenezea mazingira mazuri biashara wajasiriamali, habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia ziarani Rwanda, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Uhuru. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Majira, gazeti Uhuru la kila siku, lenyewe limeandika CCM yajibu mapigo tuhuma za Chadema, ni kuhusiana na sakata la Mbowe, asema Tanzania hakuna mapambano ya kidemokrasia, ya wakiingia kifua polisi kwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Utaratibu wa kupeleka nchini kote chanjo korona waiva, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia kuanza ziara Rwanda leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika serikali yawataka wahandisi kuchangamkia fursa za miradi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika Mgongorwa tupate chanjo, viongozi wa dini mtuombee, habari katika ukurasa wa 2. Hivi ndivyo ambavyo limeandika Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kununua ndege nyingine 5 ya kusanya trilioni 1.8 April June. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Zanzibar yapokea chanjo ya COVID-19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gereji sumu kwa maisha ya binadamu mazingira, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. NMB yaongoza kwa faida ufanisi sekta ya fedha, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Jipatia nakala yako gazeti la Zanzibar Leo, usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe Jumatatu ya leo Aprili 2, Nipashe limeandika chanjo corona bilioni 11 yaja, serikali yasema waliochanjwa hawatapata madhara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. NSSF sasa kuwekeza kilimo cha mkonge, habari katika ukurasa wa 3. Uamuzi mpya tozo ya miamala ya simu waiva, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika benki ya NMB yaongeza mapato kwa asilimia 20 yapata faida bilioni 134. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe likiandika watalii 550 kutoka Israel kuwasili nchini kutembelea vivutio. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na Nipashe Michezo lenyewe limeandika Yanga Azam yafunika usajili, Simba kimya. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni siasa za mtandaoni za igharimu Chadema. Wanafungia kwenye makundi ya WhatsApp na Twitter kudanganyana kwa namna maigizo yao. Ukiingia kwa mara ya kwanza unaweza kufikiri wao ndio wanaongoza nchi. Wanavyohamishana mitandaoni ni kana kwamba wakitoka hapo kila walichokubaliana kinatimia. Ajabu, utakapofika wakati wa utekelezaji hakuna hata mmoja anayejitokeza hadharani kufanya chochote. Wanategemea kuanzisha mapambano mtandaoni, sasa wamekata tamaa. Awachambua kama karanga Lissu, naye apagawa amvaa mtetezi wao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari gazeti lako limeandika Gwajima apondwa, ni kuhusu msimamo wake kwenye chanjo ya COVID-19. Makundi ya wanaharakati, wanasiasa na wasomi watoa misimamo ya kumpinga. Wanaotaka kuchanjwa kwa hiari wanazidi kuongezeka. Majaliwa atembelea shamba la mparachichi Rungwe, habari katika ukurasa wa 5. Waziri Biteko afunguka mgodi uliofungwa, jumla ya wachimbaji wadogo wa dhahabu 90 kuanza kupokea kifuta jasho kijiji cha Tumuli Singida. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika madiwani waanza kulipwa mishahara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia ziara ya kwanza Rwanda kwa Rais Samia leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni DC Mwenda atoa zawadi ya kutembelea mbuga kwa walimu, habari katika ukurasa wa 4. Yanga yamshusha pacha wa Miquisson, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Benki ya NMB yaendelea kuongoza kwa faida na ufanisi katika sekta ya kibenki Tanzania, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari Agosti 2, Jumatatu ya leo. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani, na ninalo gazeti la Champion lenyewe Jumatatu ya leo limeandika kazi imeanza, Makambo hatua da kibabe atua na mabao 17 begani, apagawisha watu uwanja wa ndege. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Yanga yamtambulisha Mayele rasmi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Ambundo awakalisha watu Ukonde, atakata Yanga. Peter Banda atua da, aifungukia Simba, awataka chama Morrison Simba. Gazeti la Champion limeandika Under 20 yarejea na kombe CECAFA yapewa milioni 7 da. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyetakiwa na Ruiz Simba atua Yanga usiku, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatatu. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo pia gazeti la Za Sport, lenyewe ni gazeti la habari la michezo na burudani, likiandika michezo, burudani na utalii. Lenyewe linasema ni vurugu soka Zanzibar, KMKM kibaruani Kagame leo, Rashford kufanyiwa upasuaji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuchu kupagawisha Zanzibar Agosti 21, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Za Sport. Za Sport limeandika Grealish kutua Manchester City, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Za Sport. ZFF yazikalia kooni klabu zilizopanga matokeo, habari imeandikwa katika kurasa wa pili wa gazeti la Za Sport. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo Agosti 2 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina.